Warahmatullahi wabarakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha Allah mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo insha Allah kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala nitaelezea muujiza wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kulikuwepo na kitu gani? Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameteremsha aya tano za mwanzo ndani ya Suratul Alaq. Kwa nini Allah aichagua Suratul Alaq? Kwa nini asingechagua Suratul Ikhlas au Suratul Nas au Suratul Falaq, akachagua aya tano za mwanzo ndani ya sura nyingine? Manabii wengi waliopita walikuwa na miujiza mbalimbali, kila mmoja alikuwa na miujiza yake, lakini kupitia mtume huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye muujiza wake ni wa kiilmu na ni mkubwa, ambaye ndio hii Al-Qur'ani Al-Karim. Zile aya tano za mwanzo ndani ya Suratul Alaq ndizo zinakwenda sambamba na tukio zima la karne ya saba. Anaambiwa iqra, soma. Asome nini? Kwamba wakati wa mazingaombwe umeshapita, sasa ni wakati wa sayansi na teknolojia yake, ni wakati wa sayansi na teknohama yake, ni wakati wa kusoma. Iqra, soma. Kiraa hiki ni kama ilivyokuwa katika sura ya 17 aya ya 13. Anaambiwa iqra kitabaka, soma kitabu chako. Hapa kinachotakiwa kusomwa kimetajwa kwamba anatakiwa asome kitabu chake, lakini kule ameambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Hapa kinachotakiwa kusomwa hakikutajwa. Na hii maana yake ni nini? Ilmu ni hii moja tu, isipokuwa chanzo chake ni kwa Mwenyezi Mungu, isipokuwa ndani yake kuna fani nyingi za kiilmu. Kuna fani kama vile science, na hiyo science inagawanyika, kuna physics, kuna chemistry, kuna biology, kuna geography, kuna fani kama vile fiqh, sira, tauhid. Hizi zote ni fani za kiilmu. Fani yoyote utakayoichukua wewe ikupelekee wewe kumjua Mola wako, Mola ambaye amejifahamisha alladhi khalaq, aliyeumba, ameumba ulimwengu na vyote vilivyomo ndani yake, na yeye huyo mwanadamu ameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani ilipoteremka karne ya saba imeeleza wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam wa kana arshuhu 'ala al-ma' liyabluwakum ayyukum ahsanu 'amala. Yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye ameziumba mbingu na ardhi katika muda wa siku sita, katika vipindi sita, katika nyakati sita. Siku sita hizi sio hizi za saa 24 tulizokuwa nazo ndani ya sayari yetu inayoitwa dunia. Ni vipindi vilivyokuwa virefu mno. Ukubwa wake na urefu wake anaojua ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema wakana arshuhu ala alma, na arshi yake ilikaa juu ya maji. Sasa hapa wanasayansi wamehoji, wameuliza ikiwa Qur'ani inaeleza kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kulikuwepo na maji, juu ya maji ilikuwepo arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, yale maji yalikaa juu ya kitu gani? Hapa wanatakiwa wasomi wa kifizikia wa Kiislamu waje kujibu swali hili. Ikiwa Qur'ani yaeleza kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kulikuwepo na maji, Juu ya maji ilikuwa arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, yale maji yalikaa juu ya kitu gani? Watukufu wa Islamu, hii inakuwa ni changamoto kwetu. Kwa hiyo tunatakiwa tusome na tunatakiwa tusome kweli kweli. Anayechukua biology aisome kweli kweli, anayechukua fiqh, sira aisome kweli kweli, tuweze kusimama katika ulimwengu huu uliojaa mashindano, mashindano ambayo yanakuwa ni hoja za kiilmu na kisomi. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameambiwa ikra, soma, hii ndio aya ya kwanza kabisa inamteremkia Mtume akiwa katika pango la Jabal Hira kupitia malaika Jibril. Mtume amefunuliwa macho, kama kafunuliwa macho aone, apate hoja za kuongea na jamaa zake. Na aya hii inamteremkia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa mwaka 611 mwezi 9 wa Kiislamu kwa kutumia Gregorian calendar. Maanake kalenda ziko za aina mbili. Kuna kalenda ya Kiislamu ambayo ni kalenda ya Hijria. Waislamu tunaanza kuhesabu toka siku ya kwanza Mtume amehamia katika mji wa Madina. Na kalenda ya pili ni kalenda ya Gregory, ni kalenda iliyoundwa na kubuniwa na wafalme wa Kirumi wakati Roman Empire ilikuwa ikiongoza ulimwengu kwa jina la Gregorian calendar, ambapo mfalme Gregory na familia yake waliacha duniani January, February, March na zinginezo. Sasa hapa ndo Mtume ameteremshiwa Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndani yake ndio imeteremka Qur'ani, imemteremkia Mtume. Na Qur'ani imeteremka mara mbili. Ibn Abbas min as-sahaba jamii ulama anasema Ibn Abbas na kundi kubwa la masahaba, anna al-murada nuzul al-Qur'ani fi tilka ayati salah nuzulihi jumlatan wahida ila baitil izza min as-samai dunya ta'dhiman sha'nihi 'inda malaika. Anasema kuteremka kwa hii Qur'ani muradi wake uko katika hii aya. Aya gani hiyo? Nuzulihi jumlatan wahida, Qur'ani imeteremka yote mara moja kwa pamoja kutoka katika Lauhul Mahfuz, ubao wenye siri za Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani ikisindikizwa na malaikatu Rahman, mbingu zote saba wameibebelea Qur'ani ta'dhima sha'ni hadi kufikia Baitul Izza, samaa dunya, nyumba tukufu wanayofanyia ibada malaika. Qur'ani imekaa hapo, juzuu 30 sura 114. Thumma nazala ba'da dhalika munajjaman ala rasulina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya hapo Jibril alayhi salatu wassalam anamteremkia Mtume, anamshushia aya moja, aya mbili, sura moja, sura mbili, tukio lolote litakalotokea katika jamii ya Kiislamu, watu wanataka mwongozo kutoka kwa Allah na wanaenda kuchukua hukumu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Afwan, Sharifa amefika, afwan.
الله الله لنا بالقبول.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wageni wetu ndo hao wanaingia kwenye viwanja vya hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi inshallah, naam, sahib al-maqam Said Shafina inshallah wa Naam, hapa huna. Naam, kule tufanye haraka kidogo. Sheikh Qasim, mashekhe wa wilaya, mashekhe wa wilaya.